Asante sana Mbeya mwenzangu ambao unaendelea kututazama kwa mara nyingine tena. Mimi ni Tedelo Kalubula, muntu ni Bantu Mumbeya numero 1 wa Tanganyika. Nikukumbushe kitu kimoja, endelea kujisubscribe kwenye channel yetu, sahau pia kulike video zetu au kucomment. Lakini pia tunapatikana Facebook, andika Umbea Kwetu TV. Utatusamia kwa kitu kimoja, hapa tuko nje na tuliona hatuna bahati yoyote ambayo tunaweza tukaipata, ili mradi tuweze kufanya kipindi naye. Si mwingine mwite Queen Mary. Tuliamua kumfuata mpaka kazini kwake, hawezi kujibu kile ambacho kinafanyika mitandaoni na kile pia wakiwa wanapata shutuma kwamba wao ndio moja ya sababu kutokujiendekeza kwenye swala la muziki. Jambo mbele.
Jambo, niko sawa.
Uko bien? Kama sauti itakuwa ni bien.
Niko sawa.
C'est pour la première fois tunakurecevoir Umbea Kwetu TV. Un petit message kwa Mbeya benye kufuata isa.
Da. Baendelee kwanza kunifata maanake mi ne munanibrusquer na sijui kuko nini, me nafurahi kungambo yangu juu ni mara ya kwanza na mimi nakutana na Umbea Kwetu.
Et Queen Mary, il y a un longtemps tuko nakuona mu carrière musicale chez sa vile Bambea, mais Bambea benye peut-être la bayu histoire ya Queen Mary, bangependa bayue Queen Mary alikuwa inspiré munini pour qu'ajikute mu muziki et jusque maintenant ni nini eko naona mu muziki.
Queen Mary nilikuwa inspiré, mbo siwezi sema kitu nilikuwa inspiré nakyo, me miziki ni don yangu. Miziki ni don yangu na bien niko naona mu muziki juste tuko nafanya bien même musiba na muke malamentation iko ya mingi sana kubatu na batuseme bya mzuri hapana. Na mpaka hivi siyajua cause ni nini yenkutuma batu batulaumu vile mubaya na tuendelei mbele.
Queen Mary, tu chantes bien, tu as une belle voix, uko na sauti moya mzuri, mais chose drôle, kuimba kwako, kutoa kwako kwa mimbo c'est un peu inakuwa na bigumu zaidi.
Merci.
Tantôt unafanya inane mwimbo moya, pourquoi il est lenteur et tu as une belle voix? Ni ukosefu wa nini na kufanya mpaka ukwe mwile mashita ya vile?
Yeah. Nakawiaka juu ya kukosa nini, kukosa makuta na kukosa management. Unajikuta au, donc nini nguvu ya kuingia mu studio uko nayo, asa nguvu ya kutosha video inakuya matata, mpaka upigane sana, ujipiganishe sana ndio utoshe video. Na ikifikia wakati mi napigana vile naingia mu studio kulancer audio haina bien. Unaona, kulancer audio haina bien, donc nachunga pale penye nitajieneza juu nifanye video, mi na lancer video. Donc retard yangu ni kukosa management.
Et récemment tulipata information que uko déjà mu Dash Production.
Hapana, haina vile.
Et si bana kusema bakiwa wakubebe,
Ah, ni kufatana kisi tutaongea. Ni kufatana kisi tutaongea na management inakuwaka ni gisi msanii ataongea na ile management yenye atakutana nayo. Ikikuwa iko sawa naingia.
quelles sont les conditions za kubapatia par exemple kama kuna besoin ya uingie mwile label?
Ingine oui, mie condition yangu ya bo inaweza kuwa mpe nguvu. Juu mimi nakuwa na besoin ya kutravailler. Kuko wengine management utakutana nayo na gisi ulikuwa travaka mbele na gisi unaingia unapata management inakuwa mpe compliqué. Unaona paka kwenye management itasemeaka uimbe, njoo unaenda mu studio kwa itasemeaka video itoke, njoo unaenda unakuta nilikuwa na besoin kupata management juu kazi yangu iende mbio na iende parce que nilikuwa pole pole juu sikuwa na management. Unakia kuta unapata management, njoo sasa unazidisha bupole, maconditions zinakuwa za mingi, unakia kutana na bitu abiendi. Gisi ndiko jendesha mi peke na management.
Condition par exemple, condition gani zinakuwa kwa mule?
Kwa maconditions za mingi.
Aha.
Parfois mi niko naona humu Mkalemi parce que province yetu ndio ndaongelea, hapana vya nje. Parfois niko na Mkalemi unakuta msanii eko na management mais kwa kina participer ku ma concert zingine za batu bengine. Unaelewa? Na ma concert zinatusaidiaka kututosha si basanii. Par exemple mie nishapita mu ma tournoi ya mingi hapa Tanganyika kupata kaka jina kenye niko nako. Nishafika njo wapi kama wapi kule. Wapi, wapi. Donc kule kote mubulo mwa migini budogo budogo niko enda naacha jina. Mais ningekuwa chini ya management singefikaka kule.
Donc una croire que management inakuwa nazuia ba artiste kufanya biengine bie bo ba artiste banapenda.
Oui, banapenda, oui. Na ni ile ni hata kama ma connaissance ya management inakuwa ya mingi, mais inakuwa na tuzuia sie kupiga ingine mapa mbele. Ya msheria ya busani. Unajikuta niko hapa juu niko na management, nisitembee na migulu kwanza, nisitembee na migulu, nisiongee na batu. Unaona? Bile vitu ni vya kunifunga funga. Batu watajua na nini kama Queen Mary yako kasi tembei? Mimi natoka tu mgari naenda sava gari yana mubaya kutembelea. Kila mtu yuko anakuwa anawaza kutembelea mgari. Mais kuko taba tunao banasikiaka Queen Mary yeko. Mais kuko bengine tunapenda tatu muone. Mie concert sifanyaki kila siku kutembea mugari, batajua na nini kama niko. Unakuta muziki iko tunajifunika, pali ijifungule iko tunajifunika.
Gave aliwahi kuliongea katika conference de presse yake kwamba kwa muziki wa Uvira ni vigumu msanii kufanya brand, itakuwa bado ni utoto. Je, una félicité hii parole yake?
Unasema kufanya?
Gave anasema ke kwa msanii wa Uvira kufanya brand ni un peu compliqué. Est-ce que unamuunga mkono kwa ile yenye anasema?
Ndio. Ndio.
Parce que brand ya Kalemie tunazoea kuiona ni mtu anatembelea mugari, ashipendi kuonekana mwaveni.
Ah, ile no ni bushamba. Mimi nakwambia haki ya Mungu. Juu mimi sitekala ile tuko naiona ni mbo tuseme tuko bachipukizi malgré tushakoya sana muziki. Mais bien tuko na prendre bakubwa yetu. Donc sama biko tufanya desi hata ya iliyo kwa na management. Unakuta mtu anamtafutaka na yuko mu Mkalemi. Bale benye uko naimba juu sikilike, utoke Mkalemi, utoke nje ya Kalemi na kwengine kote. Benye banapelekaka mutu ni batu. Benye banatoshaka mutu ni batu. Sasa ile kujifichika fichika mugari, unadhani nani atakutosha? Mwenye anakuonaka ni nani? Maana mkutusapoti ni batu no.
Ok. Pour le moment Kalemi hatuna tena fille wa kujitapia. Hatuna fille mwenye tunasema ke tumupeleke mbele. Et motif ya bafane yenu banasema ke au lieu mufanye kazi yenu ya muziki, pour le moment mnakuwa ukipata management, ule ule manager ndo anakuwa bwana wako, ule ule mwenye anaweza kukusaidia ndo anakuutiliser kuwa mwanamke wako. Qu'est-ce que unakuta comme hii yenye bafane beko naongelea?
Da. Ukiangalia mingi ni kweli mugisi mie naonaka. Juu haiwezekani tu mimi naimbaka, sishushi.
Bon, shusha sauti fashi.
Sishushi, ifo kwanza gisi mimi naimbaka, imagine mpaka leo. Ni sauti sina ou bien nini njo inanikosa juu nipate management ya kunipeleka mbele.
Voilà la question qu'on se pose tout le monde.
Unajua wanatafutaka nini? Na kile kitu kile kukitafuta kwangu, anakuta kwangu anakikosa. Hata nisaidie, ajua anakikosa kwangu. Unaelewa?
Est-ce que bishawe kufikia par exemple?
Sana. Sema tu tusitane majina, tusiharibishiane makazi. Sana. Unakuta mtu anakufata donc bashaona hivi na ni bafungule bafane yetu.
Ok.
Ni bafungule kitu kimoya, bakijua ke fia anapenda muziki sana. Ile kupenda yake muziki, ile faiblesse yake ndo banaitumia sa fimbo ya kumchapia. Donc banamchapa we, mwisho banamwacha. Naona tena mtu akukusaidia, banakuacha vile, na nasikia tu nabakililia tu, mwisho binaishia vile, nabakia tu jina.
Bon, à l'instant Kalemi tuko na moins de jina mbili ziko na circuler comme ba mécène benye kutusaidia sie ku muziki ya Kalemi Kurunval, ya Kateko Bonfils, ya Chimix. Est-ce que ushawahi kupata appel ya bantu bawili et que ikakufikia comme iko na kwa pensée ya bafane?
Kufanya
Mimi nasema benye kusaidia pour le moment musique ya Kalemi ni majina mbili mu culture yetu ya profane yenye tuko nasikia, ya Kateko Bonfils, ya aussi Chimix Manga. Est-ce que aba bantu bawili bashawahi kucontacter au wewe peko shaenda kuba contacter na bikakufikia ibi benye bafane beko nawaza ke muziki yenu ya mingi iko naharibika parce que muko na jisacrifier sana kuonesha mapenzi mbele ke muziki?
Da. Pale nitakujibia, me hakuna mwanamke mwenye ashaenda vula nguo mbele ya mwanaume na mwanaume amvuli hayo.
Unamaanisha nini pale ukisema vile?
Mbo benye beko nanisikia, il faut bonjo batafute nini réponse ya hii ifumbo mimi natia hapa. Hakuna nabita kuwaka hivi tunakutanaka tu tunaongea, unaenda mimi naenda, mimi nifike hapa kuko bantu, mimi nivule manguo na wewe ani propose tukutane quelque part tu tuvulane manguo bikuwaki.
Est-ce que ushawahi kupitia ile vita ya vile yenye et d'ailleurs je félicite, niliona sagesse yako mu commentaire moya yenye page yetu iliprofiter kuposter pour donner courage kuba artiste banamuke, mais ma commentaire ya bantu ilikuwa mule ilikuwa mpe ya kuhuzunisha, mais nikiwa kuona commentaire yako ilikuwa mpe ya busara, ukasema merci kwa conseil, tutajua jinsi gani ya kufanya par rapport na ile ma commentaire uliona mule, ilikupatia nini comme exercice?
Yeah. Da. Mumie iko na nifaa mubaya sana, niko nasikia souci sana. Parce que mu musique kila mtu yuko na objectif yake. Mie nilikiaka na yangu objectif, mwingine alikia na yake, mwingine alikia na yake.
Ok.
Sasa makosa ya batu bengine basi tuvalishe sie. Sie ya mwae. Bali na batu support kwanza na sie napo. Tukiabize basi binapita vile. Mema makosa ya mingi tunakuwa napata sie malawama ni yenye tulikuta na yenye iko naendelea. Unaelewa? Nisaki si bana mke tuna na mie tu binatanza nifikia naanza jifunga kuongea na batu. Bwengi wa kuongea na batu. Tena benye kututangaza mubaya. Sio bafani, ni basani bopeki. Donc hapa bakaka yetu basani bekomo nabo abana bazuri. Na hii habari bafikie. Ndio beko natutangaza mubaya.
Une bonne émission vraiment, hein? Pasola, Soso, Soso là, voilà.
Juu mie kama nitatokaka, Mungu tu akisemaka vi Queen Mary yake inafika na inafika. Donc na kasa tokaka itabakiaka vile na kisi nitakufaka. Bangapi wasanii balikuwa banakufa bana kitu. Donc njo vile kisi maisha nakuwaka. Benye kutuharibisha majina ni bakaka yetu. Unajikuta uko na partager naye bien. Hein? Unaweza kuwa na problème wala anaweza kuwa na problème. Donc gisi tunakutana mjara ya muziki, tuko sa banduku. Malgré bengine wakia kupendana, mais tuko sa banduku. Naweza shindwa, naweza kuwa mafasi. Mimi namwandikia kakangu fulani kio unitoe hapa. Sikumwandikia kia tupendane. Nilisema tupendane. Kuyo nisaidie na kwama hapa. Benye banajua muziki, banajua hapa nasemea nini. Kia unisaidie hapa. Asa ile ulimwandikia kio nisaidie hapa na anasema hapa hapa ndo pena mimi nitakamatia. Pengine akudragie mkatale anapeleka iya ni ule. Penye yeye ataenda kusema kwa basani benzake, atasema kwa bafani. Donc bafani beko na droit ya kutusema mubaya. Jo kuna fani mwisha nifataka mimi nikamuitika. Hakuna. Mimi unakuta hakuna fani gani mwasha nitongozaka mimi nimuitike.
Mais ilisha kufikia.
Hata basani bengine ni kutusema tu mubana, ni maroho mubaya. Jua bana besoin batu kuendelea. Unaona? Sasa unaenda nisema mimi mubaya kwa fani. Sasa kuna nisema mimi mbaya hapa. Sasa mimi nikale pale kwa sema Unaona kale kasani fulani kandumba kanani kanani. Peko mtu pale yuko nasikia. Sana yeye atasimama pale, atasimama na zake. Hey. Mnaona ule fie fulani. Hey. Alijifanya na kuya kuya, hey, muone sasa. Ule naye akibeba na zola byake. Unakuta sasa bakimuposte ule mtu. Benye bitatoka kule ni bya kuumisha roho, bya kusikitisha na benye bataona, donc ni bya mubaya tu.
Le seul problème yenye bako nasema mwe ba artiste banamuke amkwaki na dénoncer, par exemple manager fulani anakutokea mwile sens ya vile sponsor fulani anakutokea, est-ce que aone kama ukidénoncer itakupatia faveur na bantu watajua déjà makosa ya mtu mwingine?
Da. Ile iko na mara kwanza nilikwambia tusi, donc tangine kuona bila kusema inakuwaka na maana yake. Tusikie kuharibishana makazi. Me 40 ya mwizi inakuwaka. Tutakamatwaka tu. Unaona kuiba sana. Utakamatwaka mkakitu ka chini ka ovyo sana unabambo. Donc 40 yake ikifikaka batamubana na 40 yabo ikifikaka batababanaka.
Est-ce que il y a un manager célèbre moi shayo kutongoza?
Hii Kalemie yote inalaba manager.
Ah, ba célèbre, est-ce que kuko parmi bale ba célèbre unajua ba sponsor, ba mécène sponsor célèbre, est-ce que kuko moi shayo kutongoza?
Mara mingi mimi sisaidiwi. Juu ya banasemaka niko na kiburi na nikisema tena niseme hapa sinyo naharibisha kila kitu.
Est-ce que mimi sikusema mutai, mais nasema est-ce que parmi bale ba mécène célèbre kuko mwasha kutongoza?
Ndiyo. Beko. Beko so moya beko na ukikatala kufanya naye kitu kenye yeye anapenda basi ile nia yote yenye alikuwa nayo kwako inaishia pale na basi anakubeba na jina mubaya.
Beko.
Beko.
Beko. Est-ce que Queen Mary ako na relation amoureuse?
Iko.
Tunaweza kumjua?
So issue sana.
Sio issue sana.
Unaona hii réseaux sociaux nao ni shida.
Ok.
Usizue mambo tena yenye inako.
Maintenant, il y a une photo circulée ya wewe na Joy B Crack. C'était comment? C'était seulement chanson ya Nakupenda ou soit après chanson Nakupenda kulikuwa ingine relation iliendelea?
Akukukua ingine nakupenda ni chanson nakupenda tu. Ilikuwa ni chanson Tulikuwa mu video, tukafa video, je pense que photo ya kwanza ilitokaka tuko mu studio, tulikuwa mu ku fa video, ingine photo ikatoka, tulikuwa mu mascène ya kazi basi.
Nisha. En dehors na ile hakuna relation yote.
Hakuna kitu kyote, hakuna.
Mwenye uko naye ni artiste ou en dehors na artiste?
Ile mambo mbona ni yangu binafsi.
En tout cas, merci. Est-ce que unaweza kupoteshea bambea calendrier moya ya bakufate?
Ya
Calendrier ya 2025, voilà.
2025 iko na itakuwa lancé mu février.
Mufevrier ndo tatosha calendrier ya 2025. En tout cas, grand merci. Un message kuba fan yako na kubambea benye kukufata isa.
Message mimi nitabachia ni kusema kama tuko na travailler na tuko. Donc basisibitishe kwanza bubaya bwenye bayaona. Baeseye mpe kutusaidia na sie. Bakiona na sisi tunaharibisha, la ça va, baseme. Juu hakuna muziki yenye nendaka, ni sawa vile dunia haiwezi enda bila mwanamke, ni bongo. Na mwanaume utaishi miaka milele bila mwanamke ni zero, maana uko mgonjwa. Ile iko obligé ni mwanamke na mwanaume, sisi tuliumbwa bawili, mwanamke na mwanaume, na njo kisi muziki. Amtafataka tu banaume kweno se province ya Tanganyika mona banamuke. Donc abi na bien na bisikiliki bien kule nje. Ile beko nasema oh mkalemia munda ba artiste banamuke tuko malgré kuko benye beko najivuruga nabo baache kutuharibisha si bengine majina. Kila mtu yuko na misio yake yenye alifuata mu muziki. Baache kutuharibisha majina. Ukiona seme mie naingia mu muziki juu ya hivyo mimi unaacha kuliko kuharibisha benye kwa mbele. Juu lawama ya leo ni ya depuis. Njoo inakuwa natubamba na si. Ni sawa vile mkatomate kama kakuoza ukatia mubase mzima tomate ya mzima yote naoza. Donc makosa yabo inakuwa na tuasiri na si. Unaona?
En tout cas, grand merci Queen Mary, tunashukuru sio na mara ya kwanza, nafikiri tutaendelea kuonana et aussi 2025 ni année yenye peut-être mimi nategemea utacorriger hii maane yote et aussi benye kupita ku internet utaessayer un peu kubi effacer pour que oneshe bantu combien de fois. En tout cas, grand merci. Umbea kwetu inasema merci sana.
Mi nasema pia aussi merci, nakutana na mwe nafurahi sana.
Asante sana mbea mwenzangu, nilikuwa naye Queen Mary katika Umbea Kwetu TV. Nafikiri umesikia udakudaku wote aliweza kuachia. Nikukumbushe kitu kimoja, endelea kujisubscribe kwenye channel yetu, sawa pia kulike video zetu, lakini pia tunapatikana Facebook, andika Umbea Kwetu TV utakuwa unatupata bila shaka. Mimi ni Deulo Kalubula Mumbea numero 1 wa Tanganyika, wacha nikwambie ciao.